Naam, karibu tena katika chaneli yetu ya Mtila Mswahili TV. Ni chaneli pekee ambayo inakujuza mambo mengi sana yanayohusu harakati za kukuza na kuendeleza lugha hii adhimu ya Kiswahili hapa nchini kwetu Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Utajua mambo mengi sana yanayohusu harakati za kukuza na kuendeleza lugha hii adhimu ya Kiswahili. Mimi naitwa Bahati Mtila, ukipenda niite mjukuu wa Shaban Robert, ikikujuza mengi sana usiyoyajua kuhusu lugha hii adhimu ya Kiswahili. Leo nimekuletea kitu kimoja hivi kizuri sana ambacho watu wengi huwa hawakijui, kwamba wanapokuwa wamefikia wakati wa kuoa au kuolewa, kwamba watu wengi wanakuwa hawatakiwi tena kuwa na marafiki wale wa zamani. Kwa hiyo wale marafiki wao wanakuwa muda mwingi wako nao, wanatembea nao, wanakula nao, lakini sasa hivi sasa washaoa, manake tena wanakuwa wako nao mbali, sababu mtu anakuwa tayari amejikita na mke wake nyumbani, anakuwa amejikita na mume wake nyumbani. Kwa hiyo yeye tena kuzurula zurula anakuwa tena hawezi kuranda na nini, anakuwa tena hayo hawezi. Sasa watu wengi wanalaumiwa, siku hizi bwana Juma tulikuwa naye toka aoe, sasa hivi hataki kuwa na sisi. Lakini Sharifa alikuwa shoga yetu sana, lakini toka aolewe sasa hivi hataki kukaa na sisi karibu. Aha, basi wewe unatakiwa uwajibu. Unaona, wakikwambia siku hizi upatikani, basi wewe wajibu. Kwa hiyo utawajibu katika lugha hii adhimu ya ushairi. Utawaambia kwamba jamani, swaibu zangu mlioko maskani, hatuonani wenzangu, naona mwanitamani, mnywapo kahawa tungu hatuulizi kunani, mswahili huyu wangu hataki nitoke ndani. Yalipotanda mawingu kanivutavuta ndani, kanambia mwanangu karibu mwangu nyumbani, akalipokea lungu lilokuwa mkononi. Mswahili huyu wangu hataki nitoke ndani. Lilianza bugubugu sasa limekuwa zani, hunilisha kwa mafungu na kuninywisha mwandani, zinapopungua njugu hujaza tele sahani. Mswahili huyu wangu hataki nitoke ndani. Penzile halina soni wala halitajihani, nimeshapigwa mzungu kanizuga akilini, kimwambia nenda zangu kunibeba mgongoni. Mswahili huyu wangu hataki nitoke ndani. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ya kuweza kuwajibu wakikuuliza kwa nini siku hizi huji maskani, kwa nini siku hizi upo upo tu. Asante.